Wiki mbili baada ya mahakama ya juu kuidhinisha kusajiliwa kwa makundi ya mashoga nchini, suala hilo bado linaibua hisia mseto miongoni mwa wananchi. Mama Taifa Rachel Ruto, ambaye alihudhuria ibada ya Jumapili eneo la Igembe Kusini, kaunti ya Meru, ameungana na viongozi wengine kukosoa uamuzi huo wa mahakama ya juu, huku viongozi wa kidini wakisema kuwa hawataunga mkono uamuzi huo kwa vile unakiuka imani zao za kidini.
Huku waumini wa Kikristo wakimiminika kanisani kwa ibada ya Jumapili kabla ya sherehe za Pasaka, mjadala kuhusu uamuzi wa mahakama ya juu bado ni gumzo.
Mambo ingine ya kufanya hii mambo hii, sisi tunasema kwamba hiyo mambo si mzuri na tungependa. We want to strengthen the family institution.
Viongozi wa kidini wanaendelea kukosoa uamuzi huo wakisema ni kinyume na mafundisho ya kidini na pia tamaduni za Kiafrika.
We want to thank him as Catholic Christians for standing firm to defend our Christian and cultural moral values against those who support same-sex marriage.
LGBT is not something that is human and is not something that should be introduced in our country.
Kwa upande mwingine, baadhi ya wabunge wanatilia shaka vigezo vilivyotumiwa na majaji kuhalalisha usajili wa kundi hilo.
We must reverse that ruling to demonstrate God's holiness.
Whether the judiciary reverse it or not, twende kwa bunge tutengeneze sheria na tukatae.
And I want us to know this one thing, wa mama, please. Ya kwamba ni sisi tutaamua. Wanaume, hakuna mwanaume anashughulikiaga mwanaume mwingine.
Mimi ningesema kama vile rais wa hapa jirani wetu Uganda Museveni alisema, kuna wawili walipatwa wakawekwa ndani, akasema watatoka ile siku watazaa mtoto.
They must be stopped, and I'm coming to Parliament with that bill. They must be stopped from the use of the rainbow as their part, as to identify themselves.
Shutuma sawia zimetolewa na wazee wa jamii ya Gikuyu waliohimiza wabunge kuharakisha mchakato wa kubadili uamuzi huo wa mahakama ya juu.
Tukasema hiyo iende kabisa na isiwe na mtoto wetu hata mmoja, na tukasema hao wazungu warudi na kwao na hayo mambo.